Ujambo, naitwa Abedi Jean de la Croix. Nilitaka nije nikupe maelezo fulani hivi kuhusu mchezo wa DV Lottery ambao ndo umeanza rasmi mwezi huu Oktoba. Ulianza tarehe 2 kama kumbukumbu zangu zitakuwa vizuri, na utamalizika mwezi wa 11. Tarehe sijazingatia vizuri hapo mpaka tena niangalie, ila ni mwezi wa 11 kwa sababu unakuwa na muda wa mwezi mmoja hivi watu wamepewa ili kuweza kucheza. Ni njia moja ambayo pia watu wanaitumia kufika katika nchi ya Marekani, licha ya kwamba njia ni nyingi. Ndiyo, njia ni nyingi. Kuna wale ambao wanapelekwa na IOM kwa ushirikiano na shirika la wakimbizi UNHCR, lakini pia njia hii ya DV Lottery pia inapeleka watu katika nchi ya Marekani. Kwa wale labda walikuwa wana taarifa, ni kwamba kila mwaka serikali ya Marekani huwa inatoa visa 55,000 kwa watu kuingia katika nchi ya Marekani, na visa hizo zinatolewa kupitia mchezo wa bahati nasibu. Yaani ni mchezo ambao unaucheza, wana select watu kupitia kompyuta, na wale ambao watabahatika kuchaguliwa, hao moja kwa moja wanapata visa ya kuingia Marekani kwenda kufanya kazi, na wanapata ile wanaita katika lugha ya Kiingereza permanent residence, kwa sababu ukiingia moja kwa moja unaipata hiyo kitu. Yaani kwa upande wa vitambulisho vya kuishi navyo hapo unakuwa una 100% ya uhakika ya kwenda kuishi Marekani bila matatizo ya kutafuta vitambulisho, kwa sababu ukishapata, ukibahatika, Mungu akisaidia, unabahatika kuwa miongoni mwa wale ambao watakaochaguliwa, moja kwa moja wewe unapata ile wanaita permanent resident, yaani unakuwa mkaaji wa kudumu wa pale katika eneo lile, yaani katika nchi ya Marekani. Sasa mchezo huo huo unachezwa kila mwaka mwezi wa 10 na tayari umeshaanza na hauna mipaka. Watu wote popote pale wanaruhusiwa kucheza, hata walio Marekani wanaruhusiwa kucheza. Kuna aina za watu ambao wako Marekani ambao labda vitambulisho vyao haviwaruhusu kuishi Marekani au wana changamoto za vitambulisho, pia wao wanaruhusiwa kucheza mchezo huo wa DV Lottery. Sasa kuna maelezo ambayo nitaenda kuyatoa namna ya kujaza fomu, lakini kabla sijafika huko ningejaribu kuonesha changamoto fulani fulani ambazo huwa zipo katika kucheza mchezo huu. Changamoto zipo, ila changamoto kubwa sana, na hii ndo moja miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea watu wengi wasifanikiwe, ni kwenye picha. Kuna size ya picha ambayo inahitajika katika kujaza fomu hiyo, kwa sababu ni electronic form, ni fomu ambayo unajaza online. Sasa kuna size ya picha ambayo huwa inahitajika. Mbali na size, picha yenyewe kama picha ina masharti. Sasa pale kwenye masharti pale ndio unatakiwa kuzingatia. Masharti yapo na nitayaonesha gisi wanavyoyaweka wao, na mmoja wetu yule ambaye ana ndoto za kwenda huko kupitia mchezo huo lazima azingatie hili. Mbali na masharti hayo ambayo yapo kwenye picha, lakini pia kuna nchi ambako umezaliwa, nayo ni miongoni mwa masharti. Ikitokea labda nchi ambako wewe umezaliwa imeshawahi kupeleka idadi kubwa sana ya watu Marekani kupitia mchezo huu, wewe huna nafasi ya kucheza, au unaweza ukacheza usibahatike kuwa miongoni mwa wale ambao watachaguliwa. Hizo nchi zipo, kwa sababu kuna nchi ambazo zinatuma watu wengi sana Marekani kupitia mchezo huu. Sasa kama wewe ni miongoni mwa, wewe ni raia kutoka miongoni mwa mataifa hayo ambayo yametajwa, huruhusiwi kucheza kwa sababu hutochaguliwa. Katika bara la Afrika kwa haraka haraka, nchi ambayo imenijia kichwani Nigeria. Wewe kama ni Nigeria kwa mfano, usijaribu. Nigeria imeshafikisha kile kiwango, kwa hiyo Nigeria haiwezi kapeleka watu tena huko Marekani kupitia mchezo huu. Lakini nchi kama vile Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Nchi kama vile Burundi, nchi kama vile Tanzania, nchi nyingi tu barani Afrika zipo kwenye mstari wa kuweza au zinaruhusiwa kufanya hivyo, lakini nchi moja ambayo mimi nimeikumbuka haraka haraka imejia akilini ambayo hairuhusiwi kabisa raia wake kufanya hivyo ni Nigeria. Hapana. Kwa hiyo hili nalo ni lazima kulizingatia, na wakati unacheza lazima unaangalia kusoma, unajaribu kusoma kabisa masharti ambayo wameyaweka na orodha ya nchi ambazo si ruksa kucheza mchezo huu nitaziweka, watu wataziona. Lakini pia kwenye picha nafikiri size ndio hivyo tena ya. Kwa hiyo tujaribu kuzingatia hilo. Sasa kwa kujaza fomu tunafanya nini? Ni hivi.
Kwa wale ambao wanapenda kucheza mchezo huu wa bahati nasibu au DV Lottery program, ambayo ni program inatolewa na nchi ya Marekani kila mwaka, wanachukua watu 55,000 kutoka mataifa yote kote ulimwenguni. Ni kwamba kucheza ni hivi, najaribu kuonyesha kupitia simu yangu. Kwa hiyo ujaribu kunifuata kwa makini, lakini kama una chombo kama vile laptop, desktop, unaweza kucheza kupitia vyombo hivyo viwili. Ni kwamba kwa simu unakuja hapa kwenye Google, unabonyeza hapo Google, unaingia sehemu ambayo imeandikwa search. Tafadhali mtanisamea, Google yangu au simu yangu ipo kwenye lugha ya Kiingereza. Nafikiri kwa wale ambao wako katika nchi ambazo zinazungumza Kifaransa, yawezekana zipo kwenye lugha ya Kifaransa. Unakuja hapa ambapo pameandikwa search, search hapo unabofya, unaandika anwani ile tovuti ambayo ya Marekani, ile tovuti ya immigration Marekani. Kwa kuwa tayari mimi nilikuwa nimeisha copy hapa, mimi nakuja tu ni kupaste na paste hapa, ndio hiyo imeingia, ni https dvprogram.state.gov. Nabonyeza hapa, hapo tu nakotaka kuelekea ni kwenda kufungua website yenyewe au tovuti yenyewe. Haya, imefunguka. Hii ndo website ya serikali ya Marekani kama unavyoona hapo, imeandikwa US Department of State. Hii ndo tovuti rasmi kabisa ya serikali ya Marekani. Sasa ukishafunguka hivi, unakuja kwa chini huku, kuna sehemu imeandikwa begin entry, yaani hapa ndo unatakiwa kubofya au kubonyeza na itafunguka moja kwa moja. Twende hapa tujaribu. Na bofya, ndo hiyo. Haya, imefunguka. Hatua ya kwanza ya kuanza nayo ni kuja hapa, kuna sehemu hapa imeandikwa type the characters as they appear in the picture. Kwa hiyo haya maandishi ambayo yako hapa unatakiwa uyaandike hapa. Haya, ngoja mimi nianze sasa. Hapa naona nini? Naona A, naona tatu, kuna S, kuna K, kuna B, kuna K, kuna P na kuna tatu. Hizo ndo herufi ninazoziona mimi hapo, na hizo hizo ndo natakiwa niziandike hapa. Nikimaliza nakuja sehemu ambayo imeandikwa submit, na submit hapa, na bofya moja kwa moja. Haya, imefunguka. Hii ndio fomu ya kujaza kama ilivyoandikwa hapa, Electronic Diversity Visa Entry Form. Hii ndio form. Part 1 tunaanza na entry information. Hapa ni yule ambaye ndo anataka kujaza fomu anatakiwa aweke details zake hapa. Kama ni mimi naandika Jean de la Croix, Abedi Jean de la Croix, naenda jinsia nachagua male au female. Kuna birth date na mwezi, unaanza na mwezi ambao ulizaliwa, siku, mwaka, unapandisha kwa juu. Hapa imeandikwa nini? City where you were born. Enter birth city only, do not enter district, country, province, state. Birth city, yani mji kule ambapo umezaliwa. Kwa mfano kama umezaliwa Uvira, unatakiwa uandike Uvira. Kama ni Bukavu unaandika Bukavu. Kama ni Durban unaandika Durban. Kama ni Nairobi unaandika Nairobi. Kama ni Naivasha unaandika Naivasha. Hapa ukimaliza unakuja hapa chini, country where you were born, country, nchi.
Hapana pale unakopatikana, kule ulikozaliwa. Kama umezaliwa Kongo, kama mimi hapa naandika hapa Kongo, unabofya hapa, nchi zote zitakuja, unachagua. Kwa mfano Kongo, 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 hizi hapa zipo mbili, kuko Kongo Brazzaville na Kongo Kinshasa. Una select, yani unachagua ile inayohusu wewe. Kama ni Kinshasa unabofya hapa, kama ni Brazzaville ni hapo juu. Hiyo itakuwa ni pati ya kwanza kuhusu wewe ambao unajaza. Pati ya pili itakuwa ni wale ambao wanategemea wewe, yani familia, wanafamilia. Kama una mme unajaza mme wako. Na ukimaliza hatua hii unaendelea kufuatafuata tu mpaka mwisho huko, na ukimaliza kujaza maeneo yote itakuomba moja kwa moja una submit. Ukisubmit watakutumia reference number, na hiyo reference number ndio unatakiwa uhifadhi kabisa, makini kabisa, kwa sababu hiyo ndio itakusaidia wakati matokeo yametangazwa mwezi wa 5, unaitumia hiyo kuweza kuangalia either umechaguliwa au hapana. Nafikiri hicho ndio cha kufanya. Ngoja nirudi nyuma kidogo sasa nijaribu kuonesha namna inavyohitajika kwenye swala nzima la picha, kwa sababu kuna taratibu hapa ambazo zinahitajika kuhusu picha kama nilivyosema. Naam, huu ndio mfano wa picha sasa. Sasa kama unavyoona wanavyotoa instruction hapa, maelekezo, photo instructions zinakidhi vigezo vya DV Lottery ya mwaka wa 2026. Sasa mfano wa picha ndio huu hapa, kama wanavyoandika photo examples, unabofya hapa, bofya hapo. Haya, hizi ndio picha sasa, wametoa mifano. Aha, wanakuonesha hizi ndio picha ambazo zinahitajika, na mfano ndio huu hapa, picha ndio hii, na unaona hizi hapa, hizi hazihitajiki, hizi ambazo wameweka X hizo hazihitajiki, zina hitilafu. Hitilafu ziko wapi? Kwa sababu sura za watu hazionekani vizuri, sura hazionekani vizuri. Hiyo kwanza ni tatizo moja, lakini pia kuna masharti hapa. Ngoja sasa niyaonyeshe masharti yako wapi. Ngoja niangalie vizuri, nitayapata wapi masharti? Aha, ndo haya, wanaandika hivi: size and position acceptable, the head is centered and the correct size, photo type, your photo should be 2 inches by 2 inches, 51 times 51 millimeter, with the head centered and sized between 1 inch and 1.4 inches, 25 and 35 millimeters. Size zote wamezionyesha hapo. Cha kufanya ni kitu gani, unatakiwa ufanye kitu gani. Kwa hiyo kitu, ili video yangu isiwe ndefu sana, cha kuzingatia sana kwenye mchezo huu wa DV Lottery ni picha hilo. Kwa mfano, ngoja mimi nichukue mfano wa picha ya mwanangu. Choose photo. Hapa nachagua picha, nachukua picha ya mwanangu huyo hapa. Done. Unaona picha ya mwanangu hii. Your photo does not need cropping. Photo dimensions are 600 by 600. Yaani hii picha imekidhi vigezo ambavyo vinahitajika, na hicho ndio unatakiwa na wewe kukizingatia kwenye swala nzima la kuhangaikia ili tatizo la DV Lottery. Kama kuna mengine ambayo sijayasema hapa na ungetaka kuyafahamu, unaweza kuniuliza tu, usijali sana, niulize, nitaenda kujibu maswali yako. Asante sana.